Ya Afrika pamoja na Shirika la Maendeleo la Japani zimekubali kugharamia miradi hiyo. Mradi mwingine, Mwenyezi Mungu akijalia inshallah, serikali zetu mbili zitaanza kutekeleza mradi wa bomba la gesi kuitoa gesi Dar es Salaam hadi Mombasa. Mazungumzo ya kutafuta fedha kwa ajili ya mradi huo yanaendelea na tunatarajia yatakamilika mapema inavyowezekana. Ndugu zangu maseneta na wabunge, mtakubaliana nami kuwa kwa ukubwa wa miradi hii, gharama zake na muundo wake unalazimisha nchi zetu mbili kushirikiana kujenga miradi hiyo. Ni ishara tosha kuwa uhusiano wetu si wa kuishia kesho, wala kesho kutwa, wala mtondogoo. Serikali zetu zinafanya uwekezaji huo kwa kuamini kuwa uhusiano wetu upo vizuri na utaendelea kuwepo daima. Hivi ndivyo majirani na ndugu walioshibana wanavyoishi. Yeyote anayefikiria ama kudhamiria kuleta uhasama baina yetu, ujumbe kwao ni kuwa Tanzania na Kenya tulikuwepo, tupo na tutaendelea kuwepo. Iwe kiangazi iwe masika, Tanzania na Kenya tupo. Waheshimiwa maspika, waheshimiwa maseneta na wabunge, sote tunafahamu kwamba dunia inakabiliwa na janga kubwa la ugonjwa wa corona ambalo limeathiri kasi ya ukuaji wa uchumi wa nchi zetu na limepelekea kwa sehemu kubwa kutulazimisha kubadili mfumo wetu wa maisha. Nilikuwa naongea asubuhi na wafanyabiashara, nikawaambia hivi tunavyoishi sasa hivi wote tumeziba midomo na pua. Huko nyuma kabla kuja corona na kule vijijini kwetu, mtindo huu tulikuwa tunawafanyia mbuzi tunavyowapeleka kwenda kula, ili wasile mazao ya watu njiani, tunawafunga. Leo corona imebadilisha mfumo wa maisha, wanadamu ndio tunajifunga. Huyu ni adui kwetu. Tunatambua kwamba kila nchi ikiwemo Tanzania imejiwekea utaratibu wa kupambana na janga hili kulingana na mazingira yake mahsusi na hali ya kusambaa kwa ugonjwa huo katika nchi hizo. Niliwaeleza Watanzania katika hotuba yangu katika bunge la nchi yetu, na napenda kurejea hapa kwamba sisi Tanzania sio kisiwa. Tunaishi kama sehemu ya familia ya jumuiya ya kimataifa. Kwa maana hiyo, kupitia kamati ya wataalamu niliyoiunda, tumeanza mchakato wa kutafakari mbinu zaidi za kukabiliana na janga hili. Wakati tunaendelea kusubiri mapendekezo ya wataalamu na hatua za kuchukua, tahadhari zote ikiwemo kusitisha baadhi ya safari kwenye maeneo ya milipuko zinachukuliwa. Kwa vyovyote vile itakavyopendekezwa, jambo ambalo nina hakika nalo ni kwamba lazima tushirikiane na jirani zetu ikiwemo Kenya katika kukabiliana na janga hili. Mapambano dhidi ya janga hili yanapaswa kutuleta pamoja na sio kutufarakanisha. Ni imani yangu kwamba tukiweka jitihada zetu na maarifa yetu pamoja, basi tutakabiliana na janga hili bila uoga na tutashinda, na maisha ya wananchi yetu yataendelea kuwa ya kawaida, huku tukichukua hadhari za kutosha. Waheshimiwa Spika, waheshimiwa maseneta na wabunge, hatuwezi kuuelezea uhusiano wetu mzuri bila kutambua au vizuri bila kutambua uhusiano wa mabunge yetu ya nchi mbili. Umekuwa ni uhusiano mzuri wa majira yote. Nitumie fursa hii kufikisha kwenu shukrani za dhati na salamu kutoka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania wote kwa kuungana nasi na kutufariji katika kipindi kigumu cha msiba wa hayati mpendwa wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mlitufuta machozi na mlitufariji sana. Tuliguswa sana na uamuzi wa Bunge la Seneti kupitia kikao chake cha tarehe 24 Machi 2021 kujadili na kusajili kwenye kumbukumbu za Bunge salamu maalum za rambirambi kufuatia kifo cha hayati Dr. Magufuli. Tunawashukuru sana. Nafahamu pia viongozi wa mihimili mitatu ya serikali ya Kenya, ukiwemo wewe Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Seneti, Mheshimiwa Kenneth Lusaka, mlitembelea makazi ya balozi wetu kutoa salamu za pole. Sisi wa Tanzania tulifarijika sana kwa kuwa nasi wakati wa majonzi. Hatuna la kuwalipa ndugu zetu wa Kenya zaidi ya kusema Mungu awabariki sana. Wakati wa msiba na dhiki ndio wakati unapomjua ndugu yako wa kweli na jirani zako wa majira yote. Mlitudhihirishia bila chembe ya shaka kuwa ninyi ndugu zetu wa shida na raha. Asanteni sana. Ndugu zangu wa bunge, sisi ni wafuatiliaji wakubwa wa mikutano ya bunge la Kenya. Mimi binafsi huwa napenda kusikiliza bunge la Kenya. Tunafanya hivyo kwa kuwa yanayojadiliwa humu nasi yanatuhusu. Niseme tu kuwa bunge la Seneti la Kenya na bunge la Taifa la Kenya linatusisimua kwa mengi. Tunafurahia upana wa demokrasia yake, uzito wa mijadala yake na hamasa ya wabunge wake. Tulifurahishwa zaidi na uamuzi wenu wa kuanza kutumia lugha ya Kiswahili ndani ya bunge. Na ndicho kinachonifanya mimi nisikilize bunge la Kenya na enjoy kile Kiswahili kile. Kiswahili chenu kina vionjo vingi, kuna vionjo vyake ambavyo peke yake ni burudani tosha kusikiliza. Nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Spika anavyoshindwa kutaja namba za miaka kwa Kiswahili, lakini inafurahisha kwamba mlishatunga kanuni za bunge kwa Kiswahili na mkamwalika Mheshimiwa Job Ndugai kuja kuzindua kanuni zile tarehe 31 Oktoba 2019. Hii inatia moyo kwamba tuko pamoja na kweli mnataka kutumia Kiswahili, lakini hatua kwa hatua. Rai yangu kwenu ni kuwaomba mtusaidie kulea uhusiano wetu mzuri, ndugu zangu wa bunge. Nasema hivyo nikitambua kuwa ninyi ndio wawakilishi wa wananchi na ndio sauti yao wananchi wa Kenya. Ninyi ndio wenye dhamana ya kutunga sheria na kushauri serikali juu ya mwelekeo wa sera na kuongoza wananchi wenu waliowachagua. Dhima yenu katika kukuza ushirikiano baina ya nchi zetu mbili ni kubwa sana. Mna uwezo mkubwa wa kuamua kasi ya ushirikiano wetu iwe ya haraka ama ya kusuasua kwa aina ya sheria mtakazozitunga na sera mtakazozipitisha. Dira na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita ninayoiongoza ni kudumisha mazuri ya awamu zilizopita, kuyaendeleza mema yaliyopo na kuleta mazuri mengine mapya. Hivyo nimekuja kuahidi kuwa chini ya uongozi wangu, mimi na wenzangu katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutafanya kila linalowezekana kuimarisha uhusiano kati ya nchi zetu mbili. Kama kuna linalolegalega au uhusiano wetu kama unasuasua, basi nimekuja hapa Kenya ili kupakazia. Nimekuja Kenya ili kukazia yale ambayo yamelegalega, na nimekuja kuyanyoosha yale ambayo yalikuwa yamejipindapinda hivi. Leo mtasoma Kiswahili. Waheshimiwa wa Spika na waheshimiwa maseneta wa Bunge, Tanzania na Kenya ni wanachama na waasisi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nchi zetu mbili ndizo zenye eneo kubwa kijiografia Na idadi kubwa ya watu na milango pekee ya bahari kwa nchi zingine za Afrika Mashariki. Ukweli huu unakuja na wajibu na dhima kubwa kwa nchi zetu mbili. Uhusiano wa nchi zetu mbili ukishamiri, Afrika Mashariki nzima itashamiri. Biashara kati yetu ikistawi, Afrika Mashariki nzima inastawi. Hivyo basi, hatuna budi nchi zetu mbili kutambua wajibu wetu na dhima yetu hiyo kwa upande huu Mungu alikotuumbia Afrika Mashariki. Tunapaswa tutambue kuwa kila mara tunapotokea kuelewana, kila mara panapotokea kutoelewana kati yetu, tunadhoofisha jumuiya ya Afrika Mashariki. Bila kukusudia, tunajikuta pia tunaathiri kasi ya utangamano wa Afrika Mashariki. Hivyo hatuna budi kuendelea kuelewana. Nikiri kwamba kuna nyakati ambapo ushirikiano wa Afrika Mashariki ulijaribiwa, ambapo baadhi ya matukio, kauli na vitendo vyetu viliweka majaribuni mahusiano yetu na kuupima uimara wa dhamira zetu za kuendelea na safari yetu ya utangamano. Ninachofarijika ni kwamba katika nyakati zote hizo, kwa busara za viongozi waliotutangulia na kwa uimara wa mafundo ya uhusiano wetu, tulishinda na dhamira yetu iliimarika zaidi. Uchungu wowote uliojitokeza pale ambapo tulijaribiwa ulikuwa ni uchungu wa uzazi na sio uchungu wa maradhi. Kwa maana kwamba uchungu wa uzazi unaishia kupata mtoto na unaleta furaha kwenye familia, lakini uchungu wa maradhi unaishia kwenye kifo. Kwa hiyo sisi tunapokerana, huo uchungu wa uzazi, tukae tuzungumze na tupate mtoto amani, tuendelee na uhusiano wetu. Niwahakikishie kuwa mimi na wenzangu nchini Tanzania tutafanya kila linalowezekana ili uhusiano wetu uzidi kung'aa, na kwa kufanya hivyo tung'arishe ushirikiano wa Afrika Mashariki. Tanzania itaendelea kuwa jirani mbia na rafiki mwaminifu wa Kenya na mwanachama mwadilifu na wa kutumainiwa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jitihada zangu na wenzangu katika serikali inayoiongoza zitaelekezwa katika kuimarisha ushirikiano wetu ndani ya jumuiya yetu. Tutaelekeza jitihada zetu katika kutafuta majawabu palipo na changamoto, kufufua fursa palipo na vikwazo na kuleta matumaini palipo na mashaka. Tutafanya hivyo kwa kuamini kwa dhati kabisa kuwa wana Afrika Mashariki hatima yetu imefungamana, nasi hatuna budi tufungamane. Ombi langu kwenu waheshimiwa wabunge, kama nilivyosema awali, mtusaidie kutimiza azma hiyo. Sisi tulioko serikalini mtusukume tutekeleze wajibu wetu huu adhimu, na pale tunapozubaazubaa msisite kutukosoa. Nanyi pia tunawaomba mtimize wajibu wenu, mtusaidie kutunga sheria na kushawishi serikali zetu kuhusu sera zinazochochea na kuwezesha mtangamano. Tusiruhusu na tukemee misimamo, mitazamo na kauli za baadhi ya wanasiasa ndani ya mabunge yetu ya kuleta mgawanyiko na kudhoofisha jumuiya yetu. Daima tuwatangulie wafanya biashara na wananchi wetu katika utangamano na kuwaongoza, badala ya wao wananchi wetu kutuongoza sisi. Yanayotokea sasa hivi, wafanya biashara wako mbele kuliko sisi. Kwa sisi sasa inabidi tutunge sera na sheria kuendana na mwenendo wa wafanya biashara. Lakini inavyotakiwa tutunge sera na sheria, wafanya biashara wafate sera na sheria zetu. Nasema hayo kwa sababu falsafa zinasema kuongoza ni kuonyesha njia na sio kufunga njia. Kwa sisi kama viongozi wa serikali, viongozi wa mabunge, viongozi kwenye mahakama zetu, tuoneshe wananchi zetu njia na tusiwafungie njia za maendeleo na njia za ustawi wao. Waheshimiwa maspika, waheshimiwa maseneta na wabunge, nihitimishe hotuba yangu Na niseme kwamba kama mnavyojua, moyo ukielemewa na furaha, furaha ya moyoni hutoka kwa mdomoni. Ningetamani kuendelea kuzungumza nanyi kwa kirefu zaidi, kueleza furaha yangu kwa upendo mkubwa mlionionyesha, ukarimu mkubwa mliotufanyia mimi na delegation yangu, ujumbe wangu, na heshima kubwa mlionipa. Isitoshe, tunapokutana Tanzania na Kenya, tunakuwa na maneno mengi sana ya kuzungumza, hayaishi. Na hii ni kutokana na ukubwa na uzito wa uhusiano wa nchi zetu mbili. Sasa nataka nisiseme naishia hapa. Niseme mniruhusu niahirishe maneno yangu hapa, kwa sababu nitakuja kusema maneno mengine mbele tukikutana. Kwa hiyo nisiishii hapa, naahirisha maneno yangu hapa. Tunapokutana Watanzania na Wakenya kuna mambo mengi. Utani unakuwa umo umo, vijembe viko umo umo. Ndiyo mambo yanayochangamsha uhusiano wetu. Sina shaka kuwa tutapata fursa ya kuyazungumza mengi zaidi na kwa kina katika majukwaa mengine tutakayokutana. Nitumie fursa hii kumshukuru.